Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Fantana, bwana. Kuna video zake mbalimbali ambazo zimeweza kupostiwa hapa. Fantana bwana akiwa katika naona maandalizi sasa ya kuelekea kwenye ile shughuli ya kwake Zari Boss Lady pamoja na Shakibu ambayo ilikuwa inafanyika siku ya juzi. Fantana pia ni miongoni mwa watu waliokuwepo pale. Kuna video ambayo nimetoka kuletea, lakini kuna watu kama hawajaiona kwa uzuri. Sasa hapa bwana, kuna video ambayo Fantana alikuwa akijiandaa na watu hapa naona wamekuja na kuanza kufunguka kwamba Fantana bwana na yeye alikuwepo kwenye hiyo shughuli ya Zari Boss Lady, wakati tunafahamu kwenye ile reality show walikuwa ni watu ambao hawapatani kabisa. Hii imekuwaje? Lady Na ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kuweka neno lake kuhusiana na Fantana kuhudhuria kwenye ile party. Ilikuwa kuwaje mpaka Fantana akahudhuria wakati Fantana tunafahamu kwamba ni mtu ambaye alikuwa kidogo apatani na Zari Boss Lady kwenye ile reality show ilikuwa inaonekana. Walianza kutupiana maneno mpaka kwenye Instagram huku nje kabisa ya kazi, nje ya reality show ambayo walikuwa wanaifanya, wakaanza kutupiana maneno. Fantana anasema kwamba Zari Boss Lady ni mzee ambaye anajitahidi kweli kweli kufanya masajali mengi, ameshafanya masajali sijui mangapi ili mradi tu afanane kama Fantana. Unaona bwana, na Fantana na yeye watu wakawa wanamcheka mdomo. Ziligawanyika, zikiwepo timu Mange Kimambi akawa kwa Fantana, lakini pia timu Zari na Boss Lady na wenyewe wakawasha moto kweli kweli, wameungana na bosi wao. Kwa hiyo ilikuwa ni mambo ni mazito, lakini watu wanashangaa kwamba imekuwaje tena Fantana akaonekana kwenye ile harusi. Sasa hapa huyu akaja akasema Fanta Orange kahudhuria harusi ya shogangu. Ila ndiyo maana anasemaga jamani, reality show za Afrika waga ni ulongo mtupu. Si walikuwa chui na paka hawa na sasa imekuwaje? Anasema mimi na homegirl wangu wacha tu, au kwamba au wamepatana au yale yalikuwa ni maigizo. Yakaja akasema kwamba Lady Na sasa akaja hapa akatia neno kwa kusema kwamba ni kwa sababu hata hiyo ndoa ni reality show ya Netflix. Ingelikuwa ni ndoa ya Zari the Boss Lady kualika watu, huyo msingemuona. Unaona bwana, anakuja kwa ajili kwamba amekuja hapo tu kwa ajili ya Netflix. Unaona bwana, so hapa anasema hiyo ndoa ni reality show pia, ni part ya reality show ambayo itaruka kwenye Netflix. Na ingelikuwa ni ndoa kweli kweli ya Zari Boss Lady na watu wamealika, huyo Fantana wasingemuona hapo. Unaona bwana, na mastaa wote by the way ambao wanashiriki kwenye Netflix wote walikuwepo, na tukio zima lilikuwa linachukuliwa na watu wa Netflix. Yakaja akasema wewe umejuaje mambo ya adui yako? Kama sio uchawi huo ni nini? So hapa anamwambia Lady Na kwamba Lady Na, wewe umejuaje hayo mambo ya rafiki yako? Umejuaje hayo mambo ya rafiki yako kama sio uchawi? Kwamba bwana Lady Na inavyoonekana ni kwamba bado anamfuatilia sana Zari the Boss Lady, anamfuatilia kinyama. Huyu akaja akasema kwamba ufisadi tu unamnuka, wale wazungu si kama yeye kila asubuhi ni kwamba ufisadi tu unamnuka, wale wazungu si kama yeye kila asubuhi vijembe. Huyu akaja akasema kwamba Lady Na, naona bado unalia maskini ya Mungu. Anasema kwamba inavyoonekana ni kwamba kweli kabisa wewe una wivu na Zari the Boss Lady. Anasema kwamba ulisema kwamba wewe huwezi ukaishi na watu ambao ni fake people, ambao hawana pesa lakini wanajifanya wana pesa. Lakini mpaka sasa hivi bado naona wanafuatilia sana mambo ya Zari Boss Lady. Anasema kwamba Zari atakuua mwaka huu. Anasema people kama watu kama wewe siku zote wanakuaga na maisha magumu sana. Imagine mpaka leo hii bado tunajaribu kujikompea wewe pamoja na Zari, mwanamke ambaye hata ukijiangalia kwenye kioo kabisa unaona kwamba yes, mimi sifanani na Zari Boss Lady. Hauna kitu chochote ambacho unaweza kulingana na Zari Boss Lady. Sio nyumba, sio shule, sio watoto. Anasema unaishi kwenye ghetto. Seriously? Unataka kushindana na Zari Boss Lady? Unajiaibisha bwana.
Aise, hao ni timu Zari Boss Lady, hawanaga mbambamba. Ukiamua kukunyokea message unakuta imenyoka hivi. Unasoma mpaka unaona raha. Lakini kuna wale watu wengine kwenye Instagram huku nakutana naye, ukisoma ujumbe wake yani hata uelewi huyu alikuwa na maana gani huyo. Unaona bwana, inakuwa ni shida. Lakini timu ZARI wenyewe bwana, wakikunyokea ujumbe unakuwa umenyoka kweli kweli, hauna mbambamba. Huyu akaja mwingine akasema kwamba ila Zari Boss Lady alijua kukunyosha wewe LADYNAH. Sasa hivi kila page ise unavyoona tu picha ya Zari Boss Lady ni kurusha maneno tu, akacheka. Yeye akaja akasema LADYNAH jamani, hivi wewe unajuaga tu mambo ya Zari Boss Lady, hata hiyo ndoa iwe ni uongo. Sasa inakuhusu nini? Sinamuhusu yeye. Anasema kwamba na huyo Shakibu wake, kaa hebu toka hapa bwana. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hata kama hiyo ndoa inaenda kuruka kwenye Netflix, hebu jiangalie wewe jinsi ambavyo unahangaika maskini wa Mungu na wivu unakusumbua. Huyu akaja akasema pole sana LADYNAH, mpaka useme bado hujasema. Kwa sababu kwamba hivi wewe Zari the Boss Lady humpendi, lakini unavyojua sasa mambo yake du, lakini yeye zako hana. Hebu acha kumfuatilia hata kama ni uongo hiyo ndoa atajua yeye pamoja na Shakibu wake. Punguza makasiriko, akifeki maisha ni yeye, wewe na kuhusu nini? Yakaja akasema watu wasioridhishwa kitandani bwana utawajua tu. Anasema kwamba mwingine akaja akasema hakuna reality show pale kwamba hakuna, hiyo ni reality show, ni futui tu kama futui zingine. Akaja akasema ndio, hiyo ni futui tu, kwa sababu kwamba mlitaka wagombane mazima, wamesameheana. Huyu akaja akasema kwamba hujaona miguu ya nuksi kutoka kwenye miguu ya bia mpaka kuwa kama mswaki. Anasema kwamba huyu akaja akasema Netflix jamani, wamelipia kila kitu kwenye hiyo show. Anasema kwamba hakuwa na chaguo, so ilibidi tu amuoe huyo mwanaume wa kimaskini ili kuweka haya bwana. Anasema kwamba Fantana yupo tu anawaangalia kwa jicho la chini chini. Do,